Tukishamaliza ratiba ya mwezi wa 9, tunaenda kufanya jambo kubwa na tutalitangaza. Tunaenda kufanya jambo kubwa la kihistoria nyumbani Singida.
Je, kutokea hiyo.
Singida wanaweza kusema ah, wamechukua kombe alafu ndio yeye hatujaliona.
Wamekaa nalo da.
Sisi tuliweka pause kwa sababu tulikuwa tuna majukumu makubwa. Tunaenda kuyamaliza majukumu ili tukashangilie ubingwa wetu kwa kujinafasi. Tusibanwe banwe, leo tunashangilia, kesho tuna mechi. Kwa ile ratiba ni kuanzia mwezi wa 10, kuanzia pale tarehe 1 tuanza kukiwasha. Nitawapa mtiririko kamili wa matukio, lakini Wanasingida wajiandae, tunaenda kufanya tukio la kihistoria. Kila kinacholiwa siku hiyo tutakula.
Kila kinacholiwa.
Yani kila kinacholiwa.
Weke akilini hiyo.
Tutakila. Kama ni kuku, ni ng'ombe, ni mbuzi, chochote kinacholiwa tutakula siku hiyo, kwa sababu ni siku ambayo imekuwa kwenye ndoto za Wanasingida miaka na miaka. Wanasingida wamekuwa wakishiriki mashindano tu lakini hawajawahi kupata chochote. Safari hii wamepata kombe, tena kombe lenye hadhi ya Afrika Mashariki na Kati. Hivi kati ni wapi?
Nikuulize wewe uliosema.
Maana tuna flow tu Afrika Mashariki na hivi kati. Okay, basi katikati ya Afrika Mashariki. Tunaenda kushangilia ubingwa wetu kwa staili ya kipekee kwa sababu hatuwezi kuwa tunapata mafanikio alafu tusienjoy. Wapo watu ambao hawajawahi kuyapata haya mafanikio. Kwa hiyo sisi ambao tumebarikiwa, Mungu atufungulie twende tukaenjoy vizuri na watu wetu.